Anakaa tu anakula. Anakula bure, anajaza choo tu. Mtu atakufanya hivi anashinda. Mtu sio ndugu yetu, sio nani yupo. We Mary! Mary! Toka sasa, unaitwa na kandani kwa wewe kobe, toka. Ukiitwa mtu unatoka, sio unakaa ndani kaa kobe. Wewe unataka uitwe mara ngapi ili uwe umesikia? Wewe unataka uitwe mara ngapi ili uwe umesikia? Alete fagio sasa tufagie wenyewe. Sababu wewe kazi iliyokuleta imekushinda. Lete fagio tufagie wenyewe.
Hapana.
Lete fagio tufagie wenyewe. Alafu wewe, kwani wewe hapo unang'ang'ania kwa babako mzazi? Huyu mzee babako. Wewe tuna undugu na wewe. Unang'ang'ania kwenu hapa? Kwenu. Aya, chukua kila kilicho chako go.
Kaka nisamehe, nafagia tu hapa, naomba
Hey! Chukua kila kilicho chako uondoke.
sasa mimi nitaenda kijijini.
Wewe nitakupiga makofi, nitakupiga makofi, nitakupiga makofi. Chukua kile kilicho chako uondoke bwana wewe. Wewe vipi unang'ang'ania kwa baba yako hapa? Wake. Wewe vipi bwana wewe? Wewe chukua kile kilicho chako na usichukue chochote tulichonunua sisi. Wewe vipi bwana? Hapa mimi ndo naongea sasa kama Father House. Namna gani bwana? Kama mambo ya kipumbavu hapa. Wewe unakaa unafadhilika lakini ufadhiliki, mpuuzi mmoja wewe. Leta mambo ya kishenzi hapa. Mpuuzi mmoja. Changamka. Unajitafutisha tafutisha nini hapa? Changamka. Wewe vipi? Fanya uondoke, fanya uondoke. Na wewe nakwambia hivi, hapa ondoka na usije ukakanyaga tena.
Lakini mbona
Wewe lakini nini? Lakini nini? Lakini nini? Lakini nini babako? Babangu mimi babako. Babako. Sasa unang'ang'ania lakini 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 nini? Toka hapa. Kama mambo ya kishenzi hapa. Toka. Na ole wako urudi hapa. Ole wako siku ni kuona unaleta miguu yako hapa. Nitakucharanga charanga. Wewe unijui mimi? Mimi ndio sio kufanya kazi buchani. Mimi hapa machinjioni wananijua vizuri mimi. Mimi naweza kucheza na nyama. Yaani ng'ombe, mbuzi, kondoo, mimi usinione hivi. Naweza kucharanga charanga mimi. Marufuku na sitaki tena kukuona eneo hili. Tumeelewana? Baba yangu mimi sio baba yako wewe. Na mimi ndo mtoto wa kwanza. Kwa sisi tumezaliwa hawa. Tumezaliwa hawa.
wawili?
Hizi mali zetu sisi. Sawa? Baba amekufa na baba ndo akuchukua kijijini kuja kufanya kazi hapa. Marufuku hapa. Sawa sawa? Haya, kacheza unakocheza hapa. Hey, toka, kacheza unakochezaga. Toka, toka sija kabisa toka.
Kaka niombe msamaha, usinifukuze huyu.
Wewe vipi tena?
Niombe kaka msamaha, usinifukuze.
Hemu inuka bwana.
Dogo, dogo, sikia.
Hemu inuka.
Huyu achana naye ondoke, afu sisi tutazungumza.
Eh?
Achana naye ondoke.
Mimi ndo nimekuja hapa.
Nini? Sasa umekuja ndio unataka tuongelee nje hapa? Achana huyu, achana naye ondoke, mimi nawe tutazungumza. Wewe ondoka.
Kaka, hemu njoo basi mara moja.
Eh.
Mbona kuwa hivi tena?
Sasa unataka mimi nawe tuongee, huyu yupo anafanya nini? Kwa babake hapa. Mimi na wewe tutaongea sisi kwetu, huyu kwao.
Ah, sasa inakuwa ghafla kama hivi anakuwa anaondoka.
Ghafla vipi huyu mpangaji kama wapangaji wengine? Huyu kaja kwa muda anatakiwa aondoke. Sasa unasema swala la kusikilizia, unasikilizia nini?
Sawa. Sawa, huyu ataondoka.
Ndio anatakiwa aondoke sasa hivi, sio hata anatakiwa aondoke. Hata manake nini? Kwa we babako. Babangu mimi babako. Sasa
Hivyo sio vizuri bwana. Ujue kipindi faza anaumwa huyu ndo alikuwa anamuuguza jamaa.
vizuri vipi kama mimi nafanya vibaya? Vizuri vipi? Alikuwa anamuuguza kwa sababu analipwa mshahara huyu mfanyakazi.
Sawa.
Dogo, huyu mfanyakazi.
Sisi tutajadili ila hemu
Naomba nisamehe kaka.
Wewe unashika, unashika.
sikiliza, sikiliza.
Naomba nisamehe kaka, sirudii.
Meli njoo, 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 njoo.
Usishi.
Sikiliza. Huyu yupo kwa siku kadhaa, kwanza akae.
Wapi? Wapi? Yupo wapi?
Si hapa.
Anafanya nini hapa?
Akae kidogo ajipange ndo arudi nyumbani.
Dogo, wewe dogo unajisahau. Dogo unajisahau. Na kuelekeza dogo unajisahau. Mimi kama Nanga, mimi kama hapa ndio Father House, mimi ndio mkubwa, wewe mdogo. Yaani wewe una uwezo wa kunipangia mimi chochote.
Naelewa.
Chochote una uwezo wa kunipangia. Mimi ndo naamua hapa anakaa nani, hapa akai nani, nani wa kuondoka, nani wa kubaki. Huyu dada wa kazi atabakia kuwa dada wa kazi, baba yangu sio babake.
Sasa ghafla hivyo.
Mimi tumechangia baba. Ghafla kwani kwao alitakiwa kwa milele hapa.
Sasa hata mzee kweli akiona mambo kama haya unafika.
Marehemu usimsikizie marehemu, unamsikizia marehemu vipi? Marehemu kaenda kaenda zake. Huyu atakuwa ondoke kwao, wewe una kwenu. Mimi na kabila moja, mimi na baba mmoja, go home.
Sasa usimfanyie kama hivyo bwana kaka bwana.
Dogo usinielekeze maisha.
Ah, kwa zamana yangu nakuomba.
Takupiga kichwa. Usinielekeze. Zamana ipo, ona zamana gani?
Kwa zamana yangu nakuomba.
Uona zamana gani? Afu mimi ndio naangalia hivi vitu. Usinipangie.
Ah, najua.
Nakuelekeza usinipangie.
Alafu sasa ni blaza bwana, unakuwa unagubu kweli rafiki yangu.
Sitaki nini? Mimi ninagubu kwenye mali zangu. Mali zangu unasema mimi ninagubu kwenye mali zangu.
Ah, sawa.
Sawa. Lakini leo unajua kama
Wewe mwenyewe unajua unaweza usiingie humu. Mimi niko serious. Unaweza usiingie humu.
sasa unavyofanya na kwa kweli.
Dogo. Sawa, tufanye hivi. Ile ya Manzese. Sawa. Ile nyumba ya Manzese zile frame mbili ishi nazo.
Eh? Sasa hivyo unakuwa unakosea, nisikilize sasa. Sasa kwani umesahau?
Ehe, nini?
Wewe unajua mimi chanzo cha kuja hapa?
Sitaki kujua. Wewe umeamua mwenyewe.
Ah, mwanasheria akapiga simu kasema anakuja na wote tuwepo.
Anakuja afanya nini?
Eh?
Kwani mzana watoto wangapi?
Si wawili?
Haya, huyo mwanasheria akija sasa kuja kugawa mali.
Yeye anakuja kugawa mali.
Haya, sasa sisi tushagawana wenyewe wahusika, nyumba ya Manzese frame mbili chukua.
Kwani kashakuja umeongea naye?
Bwana mimi ndo nimeamua. Wewe vipi bwana?
Wewe mblaza bwana njoo bwana.
Odi jamani.
Eh? Kaka, kaka.
Oh.
Karibu bwana.
Ah.
Karibu.
Vipi? Wewe chukua benchi hilo, chukua. Chukua benchi dogo, wewe ondoka, wewe ondoka. Ondoka nimekwambia. Ondoka. Tamba kipumbavu tu hapo. Weka benchi.
Habari za jioni.
Sawa, sawa. Akafanya nini mtu saondoke jamani, mtu anakwao mpaka unasema akaa anafanya nini?
Ngoja basi kaka, mbona mapema hivyo?
Anaweza akasikia, anaweza.
Asikilize nini? Afu umesikia mzee?
Huu naye mwanafamilia.
Wewe njoo fanya kilichokuleta uondoke. Usio unaingilia vitu visivyokuhusu. Sio kanikera kabisa. Usiingilie vitu visivyokuhusu. Wewe wa kiume wewe. Wewe vipi bwana? Miji ya watu ina taratibu zao. Soma makaratasi yako, ondoka.
Pole na kazi bwana.
Bwana, mimi namshukuru Mungu.
Tena inabidi umpe nauli. Yaani kuna vitu hiyo
Nani? Nauli ya nini jamani? Dogo, usinielekeze. Dogo, usinielekeze. Nitawaacha hapo. Nitawaacha.
basi.
Wewe nawe soma basi hapo.
Nisikuingilia.
Sio kama koti lako hilo tena kama kobe kaanza kusumbua watu. Wewe mwanasheria wa baba, sio mwanasheria wangu baba.
Nakusikiliza mkuu.
Tunakaa tu, mtu unakaa anajaza choo tu, tunashindwa kufagia, nyinyi mnakuja kuniambia si
Sawa.
Kwani kuna viapo humo tuna labda kuna nini?
Kiapo cha nini?
Hapana, hii
Wanatakiwa aseme nyumba ya hapa ya huyu, nyumba ya hapa ya huyu, gari hili la huyu, gari hili la huyu, maduka haya ya huyu, ya huyu, ya huyu, benki kuna kiasi fulani cha huyu, kwicha.
sawa. Mzee Litete aliacha nyumba tatu
Ndio.
ambayo ni hii ya Buza, ya Manzese. Manzese ni mbili, Manzese ni mbili.
Moja tunauza, hilo nishasema, moja tunauza. Ndio maana nikasema ziko mbili. Nyumba moja tunauza, ile wapangaji tunauza.
Sawa.
Ngoja basi haya.
Lakini sasa
Taja viwanja, taja viwanja.
viwanja ni viwili ambavyo hivyo vyote viko nje ya mji. Kimoja kiko Kiluvya, lakini kingine kipo Mkuranga.
Kiruvya na Mkuranga.
Ehe. Sawa.
Okay.
Lakini
Taja Mkuranga kuna mbuzi. Yaani usijue mimi nazijua mali zote za mzee, nazijua mali zote za mzee. Mkuranga kuna mbuzi. Wataje na wale mbuzi. Wako mbuzi zaidi ya 50 na sijui kama wamezaa hawajazaa, mbuzi zaidi ya 50. Na kuna magari matatu, Costa mbili na gari moja Prado. Wewe vipi bwana?
sawa, hizo zote zinafahamika na hizo zote zimeandikwa.
Wewe soma usia bwana, msikiliza.
Zimeandikwa. Ehe, zote zimeandikwa.
Soma wamiliki wa hivyo vitu basi.
Sawa.
Wewe mwenyewe hujui kufanya chochote.
Lakini
Mimi nazijua mali za baba.
mzee aliorodhesha watoto watatu.
Wawili, watoto wake wawili tu.
Watatu.
Watoto wake wawili tu.
Ah, yaani jinsi mzee alivyo. Amebahatika kupata vijana wawili.
Wawili tu. Nanga Litete, je Litete.
Sawa, lakini mimi nachozungumza hapa sio kwamba maelezo nayatoa kichwani.
Ndio.
Ni maelezo ambayo nayatoa kwenye karatasi.
Kaandika mwenyewe mzee.
Sawa? Mzee Litete ameacha watoto watatu, wawili wa kiume na mmoja ni wa kike.
Kwani mzee alikuwa na mtoto nje ya ndoa?
Wa kike nani? Haya, wa kike nani? Wa kike nani?
Sawa.
Majina kataja.
Wa kike nani?
Majina yote yameandikwa.
Wa kike nani?
Sawa. Ngoja tunaendelea kusoma.
Wa kike nani? Nani wa kike?
Watoto hao ni Joseph.
Ndio mimi hapa.
Sawa. Victor
Kaandika jina la shule. Sawa, sawa, sawa. Utaja wa kike.
na Mary.
Neli?
Ndio.
Huyu wa kazi, huyu mfanyakazi, huyu mfanyakazi sio mtoto wake, mfanyakazi huyu.
Hiyo ndo Meli.
Huyu mfanyakazi, tunakwambia ukweli, mfanyakazi.
Huyu Meli.
Wewe nengeneka.
Lakini haya yote maelezo ambayo kaandika yeye mzee wako na saini yake.
Mzee alikuwa anaumwa, mnaweza mkashangaa dawa tu zile zikawa zimemchanganyikiwa, mzee alikuwa anaumwa.
Tunaendelea, tuokoe muda. Tuokoe muda jamani. Hivyo basi Mzee Litete alisema kwamba mali zote atasimamia na kuziangalia na awe mmiliki mtoto wake wa kike ambaye ni Mary. Huyo ndo mwenye mamlaka ya hivyo vitu vyote, ila hao wengine watakuwa wasimamizi tu, ila Mary ndo mwenye umiliki sasa wa hivyo vitu vyote.
Wewe hizo karatasi kaandika nani? Hizo karatasi kaandika nyinyi wewe.
Mali hizo.
Nyinyi msitake kuleta mambo yenu ya kipumbavu.
Na pia amesisitiza hapa kwamba kisiuzwe
Sisomi. Mimi sisomi, nakwambia kabisa sisomi. Sisomi.
Kweli huwezi amini.
chochote.
Sisomi.
Kaeka design mzee tu.
Sisomi, nakwambia sisomi, vitu hivyo vinafojiwa, sisomi.
Hii hapa mzee kaandika.
Sisomi, wamefoji, sisomi.
Sawa.
Kwani huyo alikuwa na mahusiano na mzee tu au imekuwaje?
Ndio maana nasemaje? Baba na watoto
Basi
Kwa
wawili, wewe
kama
hawa wa kiume hapa ni tunasimamia tu
hapo uniambii chochote.
nyinyi wa kiume, kwa sababu yeye kwa maelezo yake alivyozungumzia ni kwamba ili kuokoa mali, kwa sababu mzee alivyoandika kaandika makaratasi ni mengi, hata nikiyasoma yote haya utakuja kugundua kwamba mzee alikuwa anataka kuzilinda mali zake zisiweze kupotea.
au inakuwaje?
Kwa hiyo ametengeneza mazingira ya mtoto wake wa kike, kwa sababu hawezi kuwa na tamaa labda ya kuuza, ndio maana amemwandika yeye.
Hizi karatasi tunakaa nazo sisi, anakaa nazo nani?
Hizi karatasi zinakuwa kwenye ofisi yangu, kwa sababu
Wewe ondoka, sitaongea kifamilia. Wewe ondoka, sitaongea kifamilia.
na pia hata hizo nyumba,
Lakini huyu sio kama ni mwanae, ni
huyu yani huyo ndo mmiliki wa hivyo vitu, na hata mkitaka kuuza hamtaweza kuuza kwa sababu hata hizo hati miliki zipo ofisini kwangu, sawa, na haziuzwi bila Mary kukubali kwamba iuzwe.
bila saini.
Mwanae, sasa hii mwanae.
Sasa hiyo ni anayejua mzee Litete ambaye yeye aliyesema hivyo, kwa sababu haya maelezo sisi hatukumwambia aandike hayo maelezo, sisi hatukumminya, hatukumforce, yeye ndo alikuja na kuzungumza iwe hivyo. Kwa hiyo sasa ukisema kama mwanae au sio mwanae, hiyo ni siri ya kwake yeye, ni siri yeye anajua kwa nini kafanya hivyo. Kwa hiyo inawezekana kuna kitu aliona mbali, ndio maana akaona afanye hivyo, kwa sababu mtoto wa kike ana uchungu, inawezekana na mali, ndio maana akawekwa hivyo kwamba ili asiuze vitu. Akitauzwa chochote bila sahihi ya Mary na bila kukubali yeye Mary. Kwa hiyo kama wewe ndo Mary, basi wewe Mary ndo mmiliki halali, ila hawa ni kaka zako wasimamizi wa hizo mali.
Haya mama mwenye nyumba.
Ukitaka kumchukua huyu ukampeleka akaangalia shamba la Mkuranga, akakae Mkuranga, sawa. Kwa hiyo akitauzwa chochote bila sahihi ya Mary, yeye ndo mwenye mamlaka ya kupiga sahihi na kukubali kila kitu. Haya jamani, jioni njema.
Ah, shukrani.
Haya, haya, haya.
Karibu tena.
Haya, asante.
Kwa hiyo kaka, tunafanyaje?
Hapa sisi siondoki tena.
Wewe ndo mwenye mali sasa hapo, wewe ndo utaamua sasa hapo inakuwaje. Mimi hapa tu cha kusema sina, acha tu nirudi kwangu. Sasa sijajua hapa nyewe inakuwaje.
Ingieni ndani sasa. Ingieni ndani. Kaka Nanga, ingia ndani.
Kaka mbona utii neno?
Nakata rufaa. Nakata rufaa. Namshtaki marehemu.
Namshtaki marehemu kabisa, atakuwa walimlaghai. Haya bwana. Wenyewe. Odi.
Karibu.
Asante. Sasa hivi
Salama.
Kevo nimemkuta.
Wewe ni nani wake?
Mimi rafiki yake. Rafiki yake wa karibu kabisa. Yaani kisikia J ndo mimi.
Una shida gani naye?
Kuna jambo tu nilitaka niongee naye. Basi.
Sawa. Hilo jambo naomba uniambie mimi, nitamfikishia.
Sasa nikikwambia wewe naona itakuwa kama haipendezi, yani mwenyewe ataniambia wewe unamwambiaje tena wewe baada ya kuniambia mimi. Umeona eh? Kwa hiyo bora tu ningeongea naye yeye mwenyewe. Umeona eh?
Una uhakika wewe ni rafiki yake?
Mimi rafiki yake, yani hata ukisema uwaulize watu wanajua, kwa sababu sisi tunakuaga kama pea fulani, yani kama mapacha fulani hivi. Yani hapa ukimwona Jay, hapa umemwona Kevo. Mimi rafiki yake.
Haya, maongezi nitachukua dakika ngapi?
Hapa kama dakika 5 hivi. Chap.
5.
5.
Kevo. Kevo. Njoo.
Kaka.
Unajuana naye?
Rafiki yangu.
Ana mazungumzo na wewe.
Pale.
Sasa dakika hizi ngapi hizi?
3.
Hizi 3.
Sawa. Njoo. Kwa hapa kwa hapa.
Familia
Vipi ndugu? Safi. Vipi lakini mambo yanaenda?
Ah, mambo yanaenda ndugu yangu kama kawa.
Kama kawa ujue bwana. Ujue mimi si nilikuwa nimetoka hivi. Niliingia Dodoma kule kwa bi mkubwa na nini. Umeona bwana, nilienda kuwasalimia. Sasa nimerudi hivi mtaani. Nimeenda pale Umboi kukuulizia. Kuulizia pale wakaniambia bwana sasa hivi Kevo hapa hayupo, ametoka sasa hivi ana kwake. Ndo kuulizia ulizia ndo nimeelekezwa bwana hapo nimefika. Kumbe ndugu yangu umeoa muda mrefu.
Yeah. Ndo hivyo, si unajua huwezi ukakaa mwenyewe muda mrefu alafu umri unaenda. Kwa nimejiongeza hapo ni wife yule.
Lakini amani ipo.
Amani ipo ndugu yangu. Vipi lakini Dodoma ajabu?
Safi. Yaani una enjoy.
Ah, kiukweli mimi na enjoy. Na enjoy na karibu sana ndugu yangu.
Kevo.
Na?
Nimekwambia dakika 3.
Ah. Ndo namalizia naye hapo nakuja baby.
Ingia ndani.
Eh? Ingia na.
Ingia ndani.
Ah, lakini umesikia baby?
Yaani kaka.
Mimi hapa nazungumza naye tu kidogo, alafu nikishamaliza nitakuja ndani.
Ingia ndani.
Namalizia tu dakika 2 baby, nakuja. Sasa hivi. Dakika 2 please.
Nikitoka tena dakika 2.
Basi ndio hivyo mwanangu, karibu sana. Mimi bwana nashukuru umeenda Dodoma huko kwenda kuwasalimia. Vipi nani yupo Maniskele?
Yupo. Sema kaka. Yaani wewe hapa umeoa.
Hebu njoo kwa huko. Njoo kwa huko.
Njoo. Njoo. Njoo kwa hivi. Ujue bwana sisi wanaume ifike hatua umeona bwana wanaume wetu uonekane. Wewe umeoa umeolewa?
Mimi nimeoa kaka. Yaani nimeoa na yule pale ndio mke wangu.
Ah. Vipi mwanangu?
Unaona bwana.
Anko, vipi ndugu yangu?
Kama kawa. Sasa wewe adimu mwanangu wewe.
Mimi nipo anko.
Mimi nikajua umesafiri.
Amna, mimi nipo harakati tu, si unajua natoka usiku.
Ah, mambo sio mabaya mwanangu. Maana kujifungia huko inaonekana mambo mazuri.
Mna mishemishe tu.
Hapo si anaishi hapa, Kevi anaishi hapa siku hizi. Mwenyewe nimemtafuta kweli kweli.
Ah, umepanga hapa?
Mimi nimepanga hapa naishi na mama mtu nini, si unajua nimejiongeza.
Ah, ushaoa?
Alafu watu tuliooa unajua hatuzururi sana. Yaani ukioa unakuwa uzururi sana.
Kweli.
Ukienda kazini ukirudi
Sema ngoja, kuna kitu kimoja.
Mm.
Yaani bora umepita. Ujue huyu rafiki yetu muda mrefu.
Ndio.
Umeona bwana. Mimi nimekuja kumtembelea hapa kutokana haonekani mtaani.
Na mimi nimeshukuru sana rafiki zangu kuwaona.
Ah, kweli jamaa haonekani, haonekani.
Ila nina dukuduku hii. Umeona hapa anaishi na mwanamke wake. Nani?
Mipango hiyo, wewe tuna mipango sana.
Hii mada muhimu. Siwezi nikapokea simu. Mada muhimu. Anaishi na mke wake lakini the way anavyoishi. Kwanza Kivo katoka hapa. Umeona jinsi alivyo. Kaenda akachukua kitu hicho baba. Ukisema umwangalie hivi kwa macho ya kawaida, unaweza ukasema Kivo anaishi na tembo mtoto.
Yaani umesikia je?
Mtu mkubwa.
Umesikia je? Hiyo kuoa hakuchagui rika, umri, hata umbo nini unajua?
Na kila mtu na moyo wake, sio jua moyo. Ndio.
Hasa mimi ndo vitu vyangu, wewe unanielewa?
Aise.
Baba mzigo.
Mm?
Kevi anabeba mzigo. Ukiachana na hivyo mpaka mimi najiuliza, yani kuna mambo yanaendelea ya kidictatorship.
Ndio.
Huyu bwana anaishije? Hivyo una info zake?
Yaani mimi leo ndo yani kama bahati nimemwona hapa yani. Mimi napita hapa kila siku sijawahi kumuona nje huyo. Sasa mpaka nimeshangaa leo imekuwaje?
Kevi anateseka.
Leo si nimeshinda, sijaenda kazini.
Kevi anateseka, tuambie kweli, unateseka au uteseki? Yaani sisi tuunde tume tukuokoe.
Yaani je, wewe usichokijua mimi kitu kimoja. Mimi sio kwamba nateseka. Mimi siteseki na chochote. Hizi ni kazi tu kwamba nafanya sana kazi kwa wakati ambao yaani kama wewe unapumzika nyumbani, mimi ujue muda huo ndo niko kazini na amsha amsha. Si umenielewa ndugu zangu? Yaani kazi tu na
Kevo.
Akamsikiliza.
umeona sasa?
Kevo. Umesema dakika 2. Na nimekupa ruhusa ya rafiki mmoja tu. Sasa mbona mnaweka vikao?
Yule pale yule rafiki yangu wa zamani kabisa hajawahi kuniona muda mrefu. Nani ako? Nani huyu pia rafiki yangu. Join marafiki zangu. Huyu hapa huyu rafiki yangu wa kitambo hajaniona muda mrefu, wakati napiga story na huyu ndo tukajoin.
Mimi umeniambia unaongea na rafiki mmoja tu, tena umenipa, nimekupa dakika hizi 2. Aya, sasa hizi tena kaongezeka na mwingine hapo, atakuja na mwingine, mnaweka vikao hapo mna.
Yaani wewe hatujaona naye muda mrefu ndio maana nilipita hapa nikashangaa kumuona kwa sababu muda mrefu wewe sijawahi kumuona.
Alafu ujue unapokuwa na rafiki inabidi mashemeji pia.
Alafu kitu kingine sisi unajua tulikuwa hatuja kujua wewe. Kwa hiyo unaweza kukuta unapita barabarani hivi, sio unajua heka heka hizi nini.
Kwa lazima tujue shemeji yetu.
Ukaja ukapata tatizo sisi tukashindwa kukusaidia, kumbe shemeji.
Sawa, inatosha. Nilivyozungumza naye tayari inatosha. Ndani. Ndani.
Basi au tuingieni ndani.
Wapi?
Amna.
Ndani tupige nao story rafiki zangu baby. Yaani mimi nilikuwa naomba unipe dakika 2 za kuongea.
Wewe umesikia, wewe msikize shemeji.
Au
Asante.
Basi poa.
Haya, sawa.
sasa umeamini nilichokuwa nakwambia kwamba huyu mchizi ni anateseka. Umeona bwana? Yaani unajua unaweza ukajihesabu umepata mwanamke, kumbe yule mwanamke ndo kakupata wewe.
Unajua mshikaji kaanza kubadilika, yani mpaka ngozi imeisha nuru. Hii anakaa sana ndani, mwanga wa jua hapati.
Anakaa sana ndani kivu, afu yule mwanamke yule kweli umemwona jinsi alivyo.
Ile tenki mwanangu. Ile kuliendesha ile mpaka likubali, sio poa.
Mtu anaendesha mende kivo, hata leseni itakuwa hana yule rafiki yangu kweli, mtu unakuja nyumbani kwa mtu wako. Afu yule pale sisi tumecheza naye mpira.
Alafu ni
Nyie hamna makweli?
tunaondoka sasa hivi hapa. Kuna kitu tulikuwa tunamalizia.
Mna njaa? Eh?
Sio kwamba tuna njaa ama sisi tunaondoka hivi.
Haya, twende.
Shemu.
Mnapiga piga kelele kwenye milango ya watu.
Tunaondoka shemu.